Ninawashukuru Brenda na Pastor Aivan kwa kuanza hii maisha ya nyumba. Sisi tulianza kitambo, na unajua harusi ni nzuri na pia tunafurahia vile tumekaa hivi, lakini kitu muhimu sana ni kuishi pamoja na kuvumiliana, si ni kweli? Ukiuliza hawa wazazi, kuna mahali penye wamepitia, wakifikisha miaka 50, miaka 60 sio mchezo. Sometimes mnaweza amka tu kwa nyumba mmekasirikiana, leo mama amekasirika ama baba amekasirika, mnakaa one week, baadaye tena mnarudi mnakaa pamoja. Si huwa inafanyika hivyo? Sasa mimi nasema mpendane. Nimeona wewe ni pastor. Sasa mimi najua huyu dada yangu Brenda utamchunga vizuri, na tukipata time tutakuwa tunatembeleana, na Mungu abariki kazi yenu, Mungu abariki kazi ya mikono yenu, abariki uzao wenu. Sio itakuwa ni sawa? Ili Mungu awapatie watoto wazuri, hawa watoto pia wakuwe wa baraka, na Mungu awafungulie njia za kule mbele. Sio itakuwa sawa? Sasa mimi nataka kusema hivi, Pastor Isaac ni rafiki yangu. Tulikutana naye na akaniambia, Evans, naomba usikose kwa harusi ya mtoto wangu Brenda. Na Brenda tunatoka na yeye Birunda, ni majirani wangu, tunapendana, tumekaa na hao. Although Brenda sijakaa na yeye kwa muda mrefu sana kwa sababu ya hali ya kutafuta, lakini nimemuona kumbe ni dada yangu ambaye namjua. Kwa hivyo nakutakia kila la heri kwa maisha mazuri, sawa sawa. Pastor Isaac, Mungu akubariki sana kulea hii familia. Mai, Mungu akubariki sana. Kulea ni kazi. Kufika mahali penye umefika, umefanya kazi nzuri. Kanisa letu ambalo linasimamia, ambalo limelea msichana wetu pia, Mungu awabariki. Sio ni sawa? Ninapomalizia mimi sitaongea mambo mengi, natafuta kiti ya MCA pale Nabiswa Ward, mahali ambapo pastor anatoka na Brenda anatoka, ili nikuje nisaidie vijana wetu. Nitakapopata hiyo nafasi, wale vijana ambao wako pande hiyo nataka niwapeleke Polytechnic waende wasomee kazi ya mkono. Mimi nafanya hapa kwa county na kazi ambayo nafanya ni ya mkono tu. Mimi ni driver by professional. Hiyo kazi imenisaidia sana mpaka mahali penye nimefika. Na nikaona pale nyumbani pia kuna wenzetu ambao vijana nimewaona hapa hawana kazi, wale ambao tuliwachagua ni kama wamewasahau. Mimi nikasema wacha nitafute hii kazi ya mkono, nikipata hii MCA nikuje nichukue hawa vijana niwatoe nyumbani ili wakuje wasaidie wazazi wetu. Sio nitakuwa nimefanya vizuri? Kwa hivyo watu wote ambao wanatoka Birunda na wale ambao wanatoka kwa pastor rafiki yangu, ile siku itakuwa wakati wa kupiga kura 2027. Mkumbuke kijana yenu anaitwa Evans Nyongesa Nassiuma. Sio itakuwa ni sawa? Mimi nimewaletea zawadi kidogo, nilikuwa nakaa nikafikiria sasa nitawafanyia nini. Na nimekuwa na mambo mengi, nimetoka huko Nabiswa, nimepitia pitia mahali karibu mahali kama tano hivi ili kusaidia watu wetu. Nimekuwa nikipeleka watu hospitali, wale watu ambao wako hai, nikiwasaidia. Pastor ako na ushuhuda. Wale watu ambao wanatoka Birunda wanajua ile kazi Evans amekuwa akifanya. Sasa nikaona pia niweke kitu kidogo tu ili ya kubariki familia hii, ili wanapoenda kuishi pamoja at least wakumbuke kwamba tulikutana na Evans. Hiyo itakuwa ni sawa. Mimi pastor nimekuletea shilingi 1000. Dada yangu huyu Brenda nimemletea shilingi 1000. Unajua pastor atakuwa anapigia mama simu na Brenda pia atakuwa na kina mlamu hapa, anaenda anawanunulia maziwa awakaribishe nyumbani. Sababu tukitoka hapa harusi huwa ni kazi ngumu sana, si ndio? Sasa wakifika kwa nyumba hawatakuwa na kitu. Mimi nikaona badala ya kuleta zawadi, wacha niwaletee cash ili waanze maisha. Sio itakuwa ni sawa? Na nikiwabariki na hii 1000 moja, mimi najua Mungu atafungua njia, mtapata zaidi. Bwana wabariki sana. Mimi sikuangi na mambo mengi, nashiriki pale kanisa ya Deliverance Church na Pastor Moses Wanyonyi ndiye amenilea. Si mnaona niko sawa? Pia simpigieni Pastor Isaac makofi kwa kumlea msichana wetu. Tupigie wazazi wa Pastor Aivan pia makofi. Makofi tu mazuri jamani, wamefanya kazi nzuri. Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema. Tukutane 2027. 2027. Amen. Amen. Halafu kuna huyo MC. MC huyu ni rafiki yangu. Nikimwachia 500 nitakuwa nimefanya vibaya kweli? Uniombee sana. Si unajua mimi nitaka kuwa pastor, lakini niliamua niende huko, niende nisaidie watu. Kupitia kwa neno niende niokoe watu wengine. Sio itakuwa ni sawa? Ni wangapi wanasema wananiombea nipate hiyo kiti ya 2027? Bwana awabariki sana. Sasa siwache niwakabidhi baraka yangu, alafu pia nipige nao picha. Kijana yangu ameniambia, baba, ukitoka huko piga picha kuja, nataka kuwajua.
Nipige nao picha, alafu mniruhusu nikimbia mahali pengine kwa sababu naenda mkutano. Mungu awatende mema. Mungu awabariki sana. Sasa Bwana awabariki sana. Thank you so much. Wacha niwakabidhi